Uhuru huondoa unyonge, huondoa dhuluma, huondoa shida na mengineyo mengi. Wenyewe wananchi muingie katika maofisi, muendeshe serikali yenu. Serikali haiwezi kuwa ya kinyang'anyiro. Serikali lazima iwe na macho.
Leo Aprili 7, 2020 ni siku ya kumbukumbu ya miaka 48 ya kifo cha rais wa kwanza wa Zanzibar hayati Sheikh Abeid Amani Karume, ambaye alizaliwa mwaka 1905 na kufariki tarehe 7 Aprili 1972. Atakumbukwa kuongoza Zanzibar baada ya mapinduzi ya kumwangusha sultani mwenye asili ya Kiarabu aliyekuwa kitawala kisiwa hichi kufikia mwaka 1964. Baada ya miezi mitatu ya mapinduzi hayo, Zanzibar iliungana na Tanganyika iliyokuwa ikiongozwa na Mwalimu Julius Nyerere na kuunda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sheikh Abeid Amani Karume anasalia kukumbukwa kuwa rais wa kwanza kwa nchi hii Mwafrika.
Chama nacho ukiwa nacho japo kwa kibaya, lakini wanachama kila siku wanazidi, lazima utajitengeneza kungojea chama mwendo wake uwe wa kufurahisha. Lakini nadhani tutaweza kumudu kuwasaidia vijana wetu wa makosa kuingia katika njia njema.
Kutokana na leo ndiyo siku anayokumbukwa hayati Sheikh Abeid Amani Karume, KTV ilipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya Wazanzibari akiwemo mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud ili kujua wanaizungumziaje siku hii, lakini pia wanamwenzi kwa namna gani rais huyo wa kwanza ambaye ameacha maendeleo makubwa visiwani Zanzibar.
Kwanza tutaendeleza fikra zake. Fikra zake tutaziendeleza kimatendo, na fikra zake kwa kweli tutazienzi kwa kuona kwamba ni sehemu ya dira ya mipango yetu na maendeleo yetu kama wananchi wa taifa hili katika mkoa wa Kusini Unguja. Lakini la pili, yale maeneo ambayo ameyaasisi, kuna sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya kilimo, sekta ya ardhi na kadhalika. Tutarudi kuona kwamba tunasimamia sasa. Tunasimamia kuona kwamba sekta ya afya inaimarika kwa sababu imeshaanzishwa na iko bure. Sekta ya elimu inaimarika. Sekta ya kilimo nayo inaimarika, lakini kadhalika sekta ya ardhi, eka hazivamiwi na zinaendelea kubaki kwa ajili ya malengo yaliyokusudiwa. Tunafahamu kwamba wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja kwa sasa ndiyo target ya uvamizi wa eka, kwa sababu takriban mkoa wa Mjini Magharibi umemalizwa kuvamiwa. Kwa sasa wenzetu wa wilaya wanaendelea na kazi ya kuhakiki eka ziliopo ili kusudi kuona ni kwa jinsi gani zinaendelea kutumika kwa malengo yaliyokusudiwa.
Wananchi walikuwa wanaishi katika makazi duni, miradi yake ya ujenzi mijini na vijijini, Michenzani, maeneo mbalimbali, Unguja na Pemba, ilisaidia kuhakikisha kwamba wananchi wanapata makazi bora. Lakini kutangazwa kwa elimu bila ya malipo baada tu mwaka mmoja tu baada ya mapinduzi, nafikiri ilikuwa ni jambo kubwa sana, kwamba alitaka wananchi walio wengi ambao walikuwa wanakosa fursa wanapata elimu, na sisi ni matunda ya elimu bila ya malipo. Bahati mbaya wazazi wetu hawakupata fursa kwa kiasi fulani, walipata kubaguliwa, na sisi watoto wake baada ya mapinduzi tumeenjoy mabadiliko hayo, na sasa hivi tuko hapa tunatumikia taifa, ikiwa ni matokeo ya sera makini za Mzee Karume.
Wakati anafariki nikiwa niko mdogo sana, lakini baada ya kukua kwangu nikaona maendeleo yake aliyoyafanya na jitihada yake na zile nguvu alizokuwa nazo katika nchi hii, nasema kwamba ni kiongozi bora ambaye alikuwa makini, na tunatamani sisi ambao hatukumuwahi, lau kama angalitokea sasa hivi akatuongoza, naamini Afrika ingalijua kwamba Zanzibar na Tanzania kwa jumla ina viongozi waliokuwa makini sana.
Haya ndo maneno ambayo hayati Sheikh Abeid Amani Karume bado yanaendelea kuishi siku hadi siku na yataendelea kuishi.
Hii wajibu wangu ni kukumbusheni, kwa sababu pengine wengi tunafahamu hivyo, wengine hupita tu, wengine hupita tu. Haifai. Mtu katika ardhi yako, tazama mimea yako, kila kitu safi, lakini tunaona ila moja tu, lakini si kubwa, ndogo sana, mikarafuu muisafishe, manake neema yake nzuri sana na imefikia mikononi mwetu, msiiache.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.